Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani hiyo ni ibada nzuri tumemtolea Mungu, hiyo ni dhabihu tumemtolea, na kwa imani ameipokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue hakuna kitu mzuri kama ibada ama kama dhabihu, maana Mungu wakati amepokea dhabihu hawezi kukuacha bure. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati wa Gideoni, wakati malaika wa Mungu alimtokea, alimuomba na kusihi, usitoke hapa hadi nikuje. Akaenda akachinja mbuzi, akatengeneza nyama na supu na mikate, akamletea. Bwana Yesu asifiwe. Alipopokea huo huo usiku, maandiko inasema huo huo usiku Mungu akatokea Gideoni, akamnenea, akamwambia vile atafanya, abomoe madhabahu ya Baali, ajengee Mungu madhabahu, na ushindi ukapatikana katika Israeli. Gideoni akapokea nguvu ya kupigana na Wamidiani ambao walihisi kuwafinyilia miaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umehisi kufinyiliwa na nini? Sijui kuna jambo, maana mwanadamu hakosagi jambo moja ambalo limehisi kumfinyilia. Unajiuliza, nitatoka hapa kiaje ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati umemtolea Mungu sadaka, umemtolea dhabihu kama hiyo, umetoa mwili wako umsifu Mungu, hakika Mungu anapoipokea anakuletea jibu. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa mwelekeo ya kwamba fanya hivi na hivi ili uweze kutoka. Anakutengenezea njia ya kuondoka katika hayo majaribu, ya kuondoka katika hayo matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tuwe na imani ya kutosha ya kwamba hiyo ni dhabihu tumemtolea Mungu. Tugojee sasa kunenewa na kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuketi na Mungu awabariki, awatende mema. Nataka kumkaribisha Apostle James wakati huu ili kutoka hapo aweze kuendelea na Mungu atambariki, atamtutenda mema kwa pamoja. Amen.
Amen. Pia wewe ubarikiwe sana, hata wewe ambaye umeketi.